E bwana, siku zote watu ambao wanapendana huwa wana mipango mingi sana katika maisha yao. Watapanga vitu vingi sana kuhusiana na jinsi ambavyo wataendesha maisha yao na jinsi ambavyo wataishi pindi tu ambapo kuweza kubahatika kuwapata watoto. Na mwanamke ambaye anampenda mwanaume mara nyingi sana anahisi kwamba akimpatia mtoto basi ndo mwanaume huyo atampenda na kumpa furaha katika maisha yake, kitu ambacho kiko tofauti kabisa, kwa sababu watu huwa wanabadilika, sio watu wote ambao wanakuwa wako sawa. Na katika mahusiano yote kuna mahusiano yale ambayo watu wanapanga kuweza kupata mtoto, lakini pia kuna mahusiano yale ambayo inatokea tu mtu amepata mimba, labda mtu alishindwa kujiprotect au alisahau au alipitiwa, mwisho wa siku akaweza kupata mtoto bila wao kuweza kutegemea. Sasa tunafahamu kwamba mahusiano ambayo kwa sasa yanazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamond pamoja na mrembo Zuchu. Ni mahusiano ambayo kiukweli yamekuwa yakizungumziwa na ni mahusiano ambayo kila siku yanaonekana kama ni mapya, licha ya kwamba toka mwaka umeanza yamekuwa yakizungumziwa tu haya mahusiano. Sasa nikupe nafasi tu kabla hatujaendelea mbele ya kuweza kusubscribe channel hii kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ili kusubscribe na kisha turn on notification. Lakini pia usisahau kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, utakuwa umetisha ile kinomanoma. Sasa kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wana mahusiano kwa sababu ya vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikionekana wanavyofanyiana katika mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ni watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi. Na pia kuna maoni mengi sana katika mitandao ya kijamii ambayo tumeweza kuyapitia kuhusiana na watu kwamba wanazungumza nini kuhusiana na mahusiano ya Diamond pamoja na mrembo Zuchu. Baadhi ya maoni mengi ambayo nimeweza kuyasoma, wao wanazungumza kwamba je, Zuchu yuko tayari kuweza kumzalia mzee mzima Diamond mtoto? Ni kitu ambacho kimekuwa kiulizwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Zuchu kuweza kumzalia Diamond mtoto na vitu kama hizo. Lakini pia kuna baadhi ya watu wengine ambao wamesema kwamba itabidi Zuchu awe makini kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond amekuwa na historia kuwa na wanawake wengi ambao ameweza kuzaa nao watoto. Tukiangalia katika nchi kama tatu hivi au nne, Diamond ameweza kuzalisha watoto, na ni kitu ambacho kinaonekana kwa sababu tumeshuhudia pia kwa upande wa Zari the Boss Lady alizaa naye, mwisho wa siku waliweza kuzinguana, lakini pia kwa upande wa Hamisa Mobetto na Tanasha Donna pia. Sasa baadhi ya mashabiki wengi wanasema kwamba inabidi Zuchu awe makini katika swala la kuweza kupanga mipango yake ya kuweza kumzalia mzee mzima Diamond, labda baadaye aamue kuzaa na mzee mzima Diamond pindi tu ambapo atafunga ndoa kama wakifikia huko. Ni kitu ambacho mashabiki wengi waliweza kukitolea maoni. Sasa Zuchu aliweza kujibu comment ya shabiki mmoja ambaye alimuuliza kwamba je, uko tayari kumzalia mzee mzima Diamond kama jinsi ambavyo wengi waliweza kumzalia? Kitu ambacho alikisema Zuchu ni kwamba yeye yuko tayari kumzalia mtu ambaye anampenda, kwa sababu siku zote unaangalia kwamba mtu huyo mahusiano yake na wewe yakoje, sio kwamba unaangalia historia yake ya vitu vyake ambavyo alivifanya kipindi cha nyuma, kwa sababu katika maisha watu hufanya vitu vingi sana. Yaani watu wanakosea sana huko nyuma, lakini baadaye watu hubadilika na kuwa wapya kabisa na kufanya vitu vipya ambavyo huwa vinampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anachokimaanisha Zuchu ni kwamba hata angalia kwamba Diamond amekuwa na mahusiano mangapi kipindi cha nyuma, au amefanya vitu vingapi kipindi cha nyuma, au amezaa na akina nani. Kwa upande wake yeye anaamini kwamba upendo wake ambavyo anampenda mzee mzima Diamond inatosha kabisa, na kwa jinsi ambavyo Diamond pia anampenda basi hiyo inatosha kabisa, wala hawezi kuangalia kuhusiana na vitu vingi ambavyo watu wengi wanavizungumza katika mitandao ya kijamii. Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, hilo umelisikiliza kwa umakini kabisa kwamba yeye anaangalia kabisa jinsi ambavyo anapendana na mtu wake, wala haangalii historia ya mapenzi ya mume wake au mtu wake ambayo alikuwepo huko nyuma. Yaani haangalii mahusiano ambayo alikuwepo hapo awali au vitu ambavyo mpenzi wake aliweza kuvikosea. Yeye anaangalia kwa sasa anaishije na huyo mtu na vitu vingapi ambavyo wanavifanya kwa pamoja. Sasa nikupe nafasi tu kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section kuhusiana na hili, na usisahau pia kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata habari na matukio mbalimbali pindi tu ambapo tunakuwekea hapa Zedee Media.